Nataka tubonge. Alright? Now, jana we had a very interesting conversation here. Alright? Tukazungumza kuhusu ile unclaimed assets ambazo tunavyozungumzia ni zaidi ya bilioni 10 ambazo hazijachukuliwa. Ilikuwa 11.5 billion.
Yes.
1.5 billion ndio imeenda vizuri, kwa hivyo inamaanisha kwamba imefikia familia. But 10 billion ipo. Alright? You know why we have unclaimed assets? Kwa sababu wewe uko na familia yako, unanunua mali, unaweka pesa kwenye account, uko na pesa kwa M-Pesa, but you do not tell your immediate fellow. Haumwambii mpenzi wako, haumwambii mke wako kwamba jamani, kuna hii shamba nimenunua, kuna hii property ninayo bana, niko na hizi pesa kwenye hii account kwa hii savings. So when you die,
It's possible pia to tell even your children.
Even tell your children.
Wanaweza claim hata wazazi wako. Your immediate family.
But wewe hausemi, unaweka kama siri, ni kana kwamba utaishi forever.
Wanaweza.
So when you go, inawekwa kwenye unclaimed assets. Na tukaweka wazi paruanja, nikauliza wewe, kuna kitu ambao unacho na mwenzako ajui? Kila mtu alisema jamaa, mimi nimeweka hii, hii bana, siwezi mwambia.
Si ndio?
But all of this inakuja if you do not know mtu wako anafanya nini. Asubuhi ya leo, what I wanna know is, wewe ukiwa hapo nyumbani na mtu wako, unajua anatoa wapi pesa? Do you know his hustle? Do you know her hustle? Wewe unajua kwamba huyu mume wangu yeye source ya pesa ni hii peke yake, hatoi pesa kwingine. In fact akipata ataniambia. Do you know? Wewe nataka nianze na wewe.
Yes.
Mama Zamunda anajua pesa zako zote zinatoka wapi? Kila dili Mama Zamunda anajua?
Nisiwe mnafiki.
Yes.
Anajua tu mimi ni mwajiriwa wa Radio Maisha na hata hajui siku ya kulipwa. Yani tu hata yani, lakini mambo yangu mengine mengine sijawahi ati kufunguka unless ni ile siku ambayo najua sitakuwa around, ndio nitamwambia naenda mahali fulani, niko na kazi fulani.
Oh my. Na najua Na niko na uhakika na correct me if I'm wrong.
Yes.
Zile za nje ni zaidi kuliko ambazo unazipata kama umeajiriwa. Kweli uongo?
Usishauti kwa ambaye atakuwa na wasiwasi, kwa ambaye ataona nita resign, lakini ndio uhalisia.
Ndio uhalisia. Mama hajui hustle zako.
Yani, lakini I think it's normal.
It's not normal, no.
You cannot yani disclose everything because you never know.
No. So who do you tell?
Eh?
Who do you tell?
I keep it for myself.
No, because mimi naona hiyo ni uongo kwa sababu sisi wanaume vile tumetengezwa, we are hunters and gatherers.
Siwezi kudanganya.
Sisi mwanaume hizo pesa hatujitafutii sisi wenyewe.
Yes, of course.
Kwa sababu ukitoka kule nje umehustle 1 2 3, you feel so happy ukifika nyumbani useme jamani, mzigo ndo huu hapa, nimepiga hapa na pale, imeingia.
Ndio. Ehe, huu.
Kama mwanaume there's so much fulfillment when you tell your other person kwamba I have won today, nimepata 1 2 3 4.
Imagine my fulfillment haikuji kutel, inakuja nikishafanya.
So
Yani nimepata, nimemwambia mama dress ndio hii. Mama hii kafanye shopping kidogo.
huo ni uhuni.
Hii bana nimelipa rent hivyo.
Dress ni asilimia 2 tu.
Siwezi ati nimwambie basi mama nimekuja niko na ile laki nzima tupo.
Hebu let me ask you, kama unanisikiza sasa hivi, wewe kama ni mwanaume, hustle zako mama anajua unatoa wapi pesa ama yeye tu ako sawa? Na kama wewe ni mtoto wa kike unanisikiza, do you know what your man does?
Hiyo najua
Wewe uko na habari kabisa, unajua mwanaume wangu bana, pesa zake zinatoka hapa, ama wewe hujali?
hiyo I am sure hata truthful man Dorcas hajui mbinu zake zote.
Yes.
Hata His Excellency William, Mama Rachel, sidhani kama anajua mbinu zake zote.
Hebu nikuulize, kama ni mtoto wa kike unajua mbinu zako, mbinu za mume wako zote, ama you know where he gets his funds ama finances?
Hiyo I don't. Wewe unaongea zote, hata usiwe mnafiki.
Mimi zote. No, no, no. Hata John akicheza, mama leo kidogo namba zilikuwa vibaya, ndo hii anajua.
For sure. Ai. Usiwe mnafiki.
Na tunaweza tumpigie mama Kavilingi sasa hivi, tumpigie.
Ai. Mpigie, mpigie, mpigie tujue kweje ni ukweli ati wewe una disclose tu kila kitu kwamba ati oh, hiki nimepata, hiki nimepata, hiki nime I don't think kuna such a man in this one.
Ngoja kidogo tumpigie.
Na kama ni wewe, kama wewe unafanya hivyo, you are the only one for sure.
No, yes, I disclose everything.
You are one in a million for real.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Hey. Hey.
Huyu nampigia
Hata Trump sidhani kama anafanya hivyo. I don't, hata Kwambai Big Boss afanye hivyo.
hata. Hello Mama Kavilingi.
Yeah.
Hello, good morning baby.
Good morning, babe.
Uko sawa?
Mm-hmm.
Kuna swali tunauliza hapa, nataka huyu akuulize. Wewe uliza basi.
Good morning Mama Kavilingi.
Good morning.
Tuko hewani eh?
Yeah.
Nilikuwa nataka tu kuuliza na kujua. Unajua avenue zote za mzee wako mahali anapata pesa, kila mahali yeye kufungulia kwamba nimepata hii kutoka huku, hii kutoka huku. You know everything.
Yes.
For sure.
Yes.
Jana alikuambia kwamba alipata 10K.
Hakuna kitu alinificha.
Asante mama.
Asante. Pumzika mami. Bro.
Yes.
Umekaliwa. Tena yako na mgongo. Umekaliwa na mgongo kabisa.
No, you need to be able to tell them. All right? Lazima ukuwe na uwezo wa kuambia oya yangu ni hii. Imeingia hii, tufanyaje mama?
We. Tufungue simu, tukipata mwingine kama wewe pia mimi nakuwa kama nyinyi.
Bwana,
Fungua simu, nikipata wengine wawili tu ambao wanaishi maisha ya Chris the Best.
Yes.
Also me I'm changing mama za muda. Nitafunguka kufunguka mama.
Hustle zako zote, all right? Mishe mishe zako zote. Huyo mtu wako anajua. Wewe kama ni mtoto wa kike unanisikiza, do you know where he gets his money? Hustle zake zote, do you know? Ama wewe you don't care so long as inakuja. Kuja tubonge, namba yangu ya simu ni 0719012700. Hello, good morning.
Radio Maisha.
Yes, good morning.
Good morning. Bila shaka ni Mose kutoka Kombati Elgeyo Marakwet.
Karibu.
Ningependa kusema
Yes.
kama Delila alidanganya Samson kwa Biblia mpaka akanyoa nywele.
Yes.
Sembuse sisi wa kizazi.
Imagine.
Hebu nikuulize, wako umemwambia ama hujamwambia?
Nilimwambia lakini alimdanganya kwa njia nyingine.
Ehe.
Alinialika Meet Smart. Alafu wakati niko Nyayo Stadium akaniuliza M-Pesa pin yako ni ngapi? Nilistuka tu nimesema.
Asante. Mzee Chunguli, good morning.
Good morning to.
How are you, sir? Assalamu alaikum.
I'm very fine. Jamaa la mapaipu. Wewe Sugar Boy.
Zeo la mapaipu, karibu.
Niko hapa Diani hapa. Ukipitanga Naivas hapa salamia.
Okay.
Mimi anajua hizi pipe sasa hakuna vile tutadanganya kwa maana yake anakuja na mapipe range na nini kwa nyumba hapa. Hakuna vile nitadanganya hii. Ile yenye hajui ni ile pesa napata ni ngapi, lakini kazi anajua.
Wewe anajua wewe ni plumber, anajua kabisa wewe kazi yako ni kutengeza mapipe. Kila hustle unaenda anajua.
Lakini hajui ni ngapi inaingia.
Mbona unaficha ni ngapi?
Sasa hizo pesa za mjengo si kama pesa unasema kwa mwezi unalipa 30,000. Sasa haziko constant. Unaweza enda mahali ukalipa 500 kwa siku, kwingine bosi akapenda akakulipa 600, ingine akakulipa 700. Sasa unaweza kumwambia unapata 1,000 alafu wakati wa kuleta kwa meza zimekuja 500, 500 ingine imeenda wapi?
Sasa unamwambia.
Inakuwa tena maswali.
Si kwani maswali ni mbaya?
Ah, we.
Si unasema hii nimefanya 1 2 3 mama. Hello, good morning.
Hello.
Yes.
Hello.
Mambo vipi?
Hello.
Hebu changamka kidogo ndugu tafadhali, eh? Kachanga. Alafu wapi warembo? Where are the ladies? Hebu tuzungumze hapa. Hello Cheroitich.
Hello.
Hello, mambo my dear. Ah, kishapotea huyo. Warembo mko wapi? Hello, good morning.
Christopher Simanjula.
Yes. Ah, hiyo sio jina langu nawe.
Samia Maji Moto.
Hiyo sio jina langu. Ehe.
Kama kawa ni Rasta Manjadi kutoka upande wa FKLK Marakwet.
Ras, unasema ama usemi?
Ah, sasa niseme ya nini?
For sure.
Wewe umekaliwa bro.
Mwambie ukweli, mwambie rudia tena.
Yeye amekaliwa na kwanza na mgongo.
Na kama hiyo ndio kukaliwa, wacha nikaliwe tena mama. Nikalie sana mama. Nikalie mama. Mbona nikufiche?
Anasema tena na mgongo.
Zangu zako, ya, zako zangu. Hello, good morning.
Hello Chris the Best.
Yes sir.
Ah, salimia Sugar Boy hapo.
Mesalimika sana ndugu yangu.
Sasa upande na salary. Siwezi mwambia yote mimi.
Obvious. Mbona useme? For sure.
Siwezi sema mimi kama ni nusu ama venye Chunguli amesema kuwa anaokota huku anaokota huku, nitamwambia kidogo.
Si ndio?
Lakini kumwambia yote siwezi, hiyo ni kukaliwa.
Ah,
Hey, wacha nikaliwe. Mama Wangare, good morning.
Morning.
Morning, uko salama?
Niko poa.
Hebu nikuulize, unajua anapata ngapi na anatoa hustle wapi?
Mi najua mahali anatoa pesa, lakini ile pesa anapata ndio sijui. Hata anajua mahali ninapata pesa zangu, lakini najui napata wapi.
Mbona umwambii?
Ah, sasa tunaambiana nini? Si tunakula kwa nyumba, watoto wanasoma.
Sitosha. Mambo yanaenda.
Hatulali njaa.
Na we,
Hiyo ingine acha mtu aweke yake.
Ungependa kujua?
Sipendi kujua kwa sababu itanipatia pressure bure, labda hata sijuangi mahali inaenda.
Aki, aki. Asante sana Mama Wangari.
Hai. Mi sielewi. Wallahi mi I don't understand.
Unajua hata gharama ya serikali ni yako hii, lakini huo unafichwa fichwa huku na huku pia. Usifunguke kila kitu.
No, ya serikali is for security reasons. You understand?
The same.
What do you mean the same?
Yours, Even your house. For security purposes, ndugu yangu. Mimi nakwambia.
What security are you?
Ay, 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 ay. Ile anajua imechanga changa hivi, anajua kabisa, oh, kumbe Chris ako na 10 billion ile.
Yes.
Utakula steel wire wewe.